Wamepata ushindi mmoja katika michezo yao iliyopita. Je, hii inawapa confidence kiasi gani kuelekea katika mchezo huu?
Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Maandalizi yanaenda vizuri. Sisi kama wachezaji na tunapokea yale ambayo walimu wetu wanatueleza kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunaenda kufanya vizuri.
Swali kwa mchezaji.
Shaba, mechi nyingi za nyumbani tumeshinda zaidi ya goli mbili. Pengine kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnaendelea na mbili la ushindi zaidi ya mechi mbili kwenye uwanja nyumbani.
Tutaingia katika mchezo wa kesho dhidi ya Coast kuhakikisha kwamba tunaenda kupata alama tatu, sababu tumetoka katika mechi ya away ambayo ilikuwa Dodoma, tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunarudi katika uwanja wa nyumbani ambao tutacheza pale KMC, uwanja wa KMC. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri na kizingatia kwamba tokea tumeanza ligi katika mechi zetu zote ambazo tumecheza nyumbani tumefanya vizuri. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuendeleza yale mazuri ambayo tulikuwa tunafanya.
Swali kwa mchezaji. Karibu.
Kapteni, tunaona mara nyingi timu ambazo tunaita ni za kati zinapokutana na timu kubwa mara nyingi zimekuwa zikikaa sana nyuma. Na timu hizi ambazo ni timu kubwa zinajipambanua hivyo zinakuwa zinashambulia sana. Kama walinzi na timu nzima kwa ujumla, mnachukua tahadhari gani ili kutoruhusu hatari endapo mnakutana na timu kama hizi, hasa Coastal Union ambayo wamezungumza?
Ni wana timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tutaingia katika mchezo huo kisha kwamba tunapambana na tunapata alama tatu.
Swali kwa mchezaji, karibu sana.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutokea Channel 10. Mohamed Hussein, mara nyingi kocha amekuwa akizungumza kuijenga timu, kila anapozungumza anaijenga timu, lakini timu inafanya vizuri. Ni mechi
Niseme tu mwalimu ni mpya, ni kweli kama anavyosema atengeneza timu, lakini Simba ni timu kubwa. Kipindi timu inatengenezwa lazima na matokeo pia yanapatikana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajitahidi kusikiliza mwalimu nini anahitaji, kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri na kila mchezo ambao unakuwa mbele yetu tunapata matokeo mazuri.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Nizungumze tu na wapenzi wa Simba na wapenda soka kwa ujumla, hasa wana Simba ambao wako Dar es Salaam. Tumetoka juzi katika mchezo wa Dodoma ambao ulikuwa Dodoma, tumefanya vizuri. Wana Simba ambao walikuwa Dodoma na mikoa ya jirani walijitokeza kwa wingi sana, walitusupport kwa asilimia kubwa sana, tunawashukuru. Lakini nafikiri ni zamu ya wana Dar es Salaam na mikoa ya pembezoni. Kwa hiyo kesho tutakuwa katika uwanja wa KMC ambao ni uwanja wa nyumbani. Tunaomba wana Simba wote kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao, na tunaamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tutaenda kupata matokeo mazuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa katika msimu huu. Asante.
Miraji, ukiwa unawakilisha wachezaji, labda saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho katika uwanja wa KMC Complex? Karibu sana.
Cha kwanza nipende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Lakini sisi kama wachezaji kimchezo tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba hapo kesho. Tunajua haitakuwa mchezo rahisi, itakuwa ni mechi ngumu. Kwa kulijua hilo basi na sisi tumejiandaa vizuri kupambana katika mchezo huu.
Miraji, mnakwenda kucheza na timu ambayo imepata ushindi katika michezo yao mitatu ya awali, na nyinyi pia mmepata ushindi katika mchezo wenu wa kwanza, na kila mchezo Simba hawajaweza kuruhusu. Ni mchezo gani mnachukua tahadhari gani mnapokwenda kucheza na timu yenye kaliba kama ya Simba?
Ni kweli wenzetu wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo katika kipindi hichi. Tunalijua hilo na tuna tahadhari kubwa katika mchezo huo. Tumechukua tahadhari kubwa sana katika mchezo huo kukabiliana na Simba kwa sababu tunajua ubora wa Simba.
Swali
Mara zote timu kama Coast na Simba, Yanga, Azam wachezaji wanajitoa zaidi ya 100%. Pengine kwenu nyie kesho dhidi ya Simba, ushindi wa juzi unaachia pengine motivation kubwa sana. So far mnaenda wachezaji mnakwenda kujilipua kuhakikisha kwamba mnapata ushindi mwingine.
Kwanza niseme sisi sio mechi ya Simba tu kujitoa. Sisi kila mechi tunajitoa kwa sababu sisi kila mechi tunataka point 3.
kwa mchezaji, labda Miraji Abdalla, kupata ushindi kwenye mchezo uliopita imewapa hamasa kiasi gani mnapokwenda kucheza na Simba Sports Club?
Sisi kama wachezaji imetuamsha kwa sababu Takriban kwenye mechi tano hatukuweza kupata matokeo mazuri, tumekuja kupata matokeo mazuri dhidi ya Pamba. Kwa hiyo imetuamsha sisi kimorali kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Coastal kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Kwa upande wa mashabiki niseme waliokuwepo Dar es Salaam, waliokuwepo Tanga wasiache kuja katika siku ya kesho kutusapoti, kwa sababu hii ndio timu yao na tuna imani tutafanya vizuri.